Mtendaji, Ofisi ya Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar, kaomba ombi la kupatiwa taarifa sahihi za kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi cha ndugu Mohamed Ali Suleiman ambaye ndiyo mtu aliyepingwa. Katika usikilizaji wa pingamizi za wagombea wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, tumepokea pingamizi ya mgombea kuhusiana na mgombea mwenzake inayodai kuwa Bwana Mohamed Ali Suleiman anamiliki vitambulisho viwili vya Uzanzibari mkazi ambavyo vinasomeka kwa nambari mbili tofauti. Cha kwanza kinasomeka nambari 0201801117 na cha pili kinasomeka nambari 010339882. Katika kusikiliza pingamizi hiyo, imedaiwa kuwa amefanya udanganyifu wa hakuandika nambari sahihi ya kitambulisho anachotakiwa kuiandika kwa mujibu wa kifungu nambari 53(3)(f) cha sheria nambari 3 ya mwaka 2018, sheria ya kuanzishwa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar. Hivyo basi, naiomba afisi yako kuthibitisha kwa maandishi hati ya nambari hizi za vitambulisho vya mtu huyu, ni nambari ipi anayotakiwa kutumia kwa mujibu wa sheria hiyo. Uthibitisho huo unatakiwa kutumika leo tarehe 9 mwezi wa 10 2023 mnamo saa 7 za mchana katika usikilizaji wa pingamizi za wagombea katika ofisi ya uchaguzi ya wilaya ya Wete. Pamoja na barua hii naambatanisha na vivuli, naambatanisha na ushahidi, yani nakala ulioletwa na mlalamikaji pamoja na nakala ya cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ya mtu aliyepingwa. Othman Hamis Othman, msimamizi uchaguzi jimbo la Mtambwe. Nilimwandikia barua hii na nikavichukua vile vielelezo mlivyovileta vyote vile, cheti cha kuzaliwa na cheti cha Uzanzibari ukazi na ile sampuli mlioileta, nikampelekea mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya usajili wa vitambulisho vya Uzanzibari ukazi. Nashukuru amejibu barua hii hapa, BE 116 397 01/12, tarehe 9 Oktoba 2023. Wasimamizi wa uchaguzi, Tume ya Uchaguzi Jimbo la Mtambwe, wilaya ya Wete, Pemba, kuhusu ombi la kupatiwa taarifa sahihi ya kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ndugu Mohamed Ali Suleiman. Kwa heshima naomba urejee barua yako yenye kumbukumbu nambari AUWT mkwaju 1.5 mkwaju 2023 mkwaju 02 ya tarehe 9 mwezi wa 10 2023 yenye mada ya hapo juu. Ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar ZCSRA imepokea barua yako na inatoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kifungu cha 41F cha sheria namba 3 mwaka 2018, sheria ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar ZCSRA inakuwa ikitoa nambari moja tu ya utambulisho wa Mzanzibari mkazi. Namba hiyo hutumika hata pale kitambulisho cha awali kinapomaliza muda wa matumizi na kuhuishwa, yani kuupdate. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 53(3)(f) Cha sheria ya ZCSRA ni kosa kisheria kuwa na vitambulisho viwili vya Mzanzibari mkazi kwa mtu mmoja. Hata hivyo, mtu mmoja kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari zaidi ya kimoja kunatokana na mtu huyo kutoa taarifa za uongo na sio sahihi na kupelekea kuingizwa katika rejista ya vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 53(2)(a) mabano I cha sheria za ZCSRA. Ndugu Mohamed Ali Suleiman ameonekana kufanya usajili mara mbili wa kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, ambapo kitambulisho cha awali nambari yake ya usajili ni 020 180 117 na kitambulisho cha pili nambari 010 339 882. Hivyo, kwa kuzingatia sheria ya ZCSRA, namba ya utambulisho ya mtajwa hapo juu ni nambari iliyotolewa awali katika kitambulisho cha mara ya kwanza ambayo ni 020 180 117. Naomba kuwasilisha. Asante. Mohamed Makame, mkurugenzi mtendaji. Tumesikia barua. Hoja yetu tuliokuwa nayo ni vitambulisho viwili, usajili mara mbili. Hoja yetu iliyodaiwa ni kudanganya. Mdai alidai kuwa kutoa taarifa zisizo sahihi. Kwa hiyo, kwa mujibu wa barua hii hapa ya katibu mtendaji iliyosema kwamba 020180117 tukilinganisha na nambari iliyoko huku 010339882 ni tofauti. Kwa hiyo baada ya kupokea barua hii ambayo imethibitisha kwamba namba sahihi ambayo ilitakiwa itumike ni hii hapa 020180117, mimi binafsi yangu nakubaliana na wakala wa matukio kwa sababu yeye ndiye ambaye atakiwa na taarifa sahihi, na hiyo ni kusema kwamba nathibitisha kwamba taarifa hii hapa iliyowekwa itakuwa ni ya uongo. Ni kwa kusema hivyo ni kusema kwamba nakubaliana na ombi lililowasilishwa la aliyepinga kutokumteua kwa kusema kwamba hana sifa za kugombea, au kusema kwamba hiyo ndio sababu ya kuweza kupingwa kuteuliwa. Kwa maana hiyo natamka kutomteua ndugu Mohamed Ali Suleiman katika uteuzi huu kwa sababu ya kuweka taarifa zisizo sahihi katika fomu yake. Hayo ni maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi. Haki ya rufaa ipo ya kukata rufaa kwa tume ya uchaguzi. Asanteni sana.